Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
Katika kitabu chingine cha sira, hadha alhabibu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, tulisoma hadithi yenye kuonesha sehemu ya sita wasadis almadahir alkamali Muhammadia, tukaenda mpaka mbele hapo tukakutana na maneno yasemayo katika kisa cha huyu Wail. Naam, tumeona mtu mmoja alikwenda katika mji wa Madina kwa ajili ya kufanya biashara, akakutana na mbabe huyo Wail Ibn Jad'ani, yule alikutana naye ni Wail nadhani. Tulisimama katika sehemu ya faabau an yu'inuhu ala al-As ibn Wail, yani huyo As bin Wail. Tuanze mwanzo, tutakimaliza katika tukianza mwanzo katika sehemu ya sita hiyo, asema ni madhahir al-kamali al-Muhammadiyya, hudhurihi ni kuhudhuria kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu inaitwa Halful Fudhul. Halful Fudhul yani kiapo cha fadhila, kiapo cha watukufu. Wa inna halfa al-fudhul, hii kiapo cha fadhila au kiapo cha watukufu, kana baada harbi al-fujur, ilikuwa baada ya vita vya fujur, vita vya fujo, yani vita vya haram, allati kanat harban, ambayo ilikuwa ni vita fajjara fiha, ambapo watu walifanya dhambi wakafanya makosa ndani yake, ahluha, watu wake, biintihakihim hurmati shahr, kutokana na kukiuka kwao utukufu wa ule mwezi mtukufu shahrul haram, ambapo waliharamishiwa kupigana. Wakad darat tilka alharbu, vilitokea vita hivyo baina Kinana na Quraish min jihati, katika upande mwingine, wa Qaisi min jihatin ukhra, na hawa Bani Qais katika upande mwingine. Wakana sababuha tafiha, sababu zake ilikuwa ni sababu duni, yani hakuna sababu ya kupigana. Lam yuidu qatla ar-rajul min Quraish, si sababu ambayo zinapelekea kwenda kuuliwa mtu katika watu wa Quraish, min Qais, yani katika kabila la Qais. Tadaa ba'dahu al-ahlafi lilqital, ambapo hakukuwa na sababu ya kuuliwa mtu, lakini kulipelekea baada yake kwenda kuwapishana. Kama tunavyojua kwamba mara nyingine ikitokea kosa lile linaweza likawa ndio sababu ya mafanikio labda watu wakapata haki zao waliodhulumiwa, na au ile dhulma iliyopo ikakatazwa kwa sababu ya vitu vya makosa yaliyotokezea. Walamma intahat tilka alharbu, vilipomalizika vile vita, alfajira, vilikuwa viovu, alkhasira, vilivyoleta hasara, idh hiya min amali aljahiliya, kwa sababu ilikuwa ni matendo ya kijahili. Daat Quraishi, waliitana Makuraishi ila halfi alfudhul, kwenda kuwapishana viapo vitukufu. Wa sababuhu anna arrajula min Zaid. Hapa hasa ndio tulikuwa tumeanzia hapa kwamba sababu yake ni kisa kwamba mtu mmoja min Zubaidi, katika kabila Zubaidi, jaa Makatan, alikuja Maka bibidhaati, na biashara, fashtaraha minhu al-Asi ibn Wail, akanunua huyu mtu anaitwa As bin Wail. Wakana dhalika, ilikuwa wakana dha qudratin wa sharaf, alikuwa ni mtu mwenye uwezo, alikuwa mtu mtukufu, mfanya biashara mkubwa mwenye kutajika. Na unajua tukasema kwamba watu walikuwa wenye uwezo mara nyingi ndio wanawadhulumu wanyonge. Anakumwagia vitu vyako, hapana kinachukua, anakuchukulia ardhi yako, hapana kinachukua. Kila unapokwenda kushtaki hupati haki zako, mpaka watu wote wanaogopa kumtetea yani. Kwa hivyo anachukua haki huyu mtu, anakuwa ni zake yeye tena. Sasa na huyu jamaa naye alimnyang'anya huyu mtu, alikuwa mwenyewe kaja na biashara kuuza, fashtaraha huyu Al-As bin Wail, akanunua. Wakana dha qudratin Qadrin, walikuwa na qadrin wa sharaf, alikuwa na uwezo na alikuwa ni mtukufu katika mji wa Maka. Famanaahu haqqahu, kachukua halafu akazuia haki yake. Fastadaa Zubaid al-Ahlaf ala al-As, akataka kuwaita, akaita huyu Zubaid ndio alikuwa na biashara, akauza hawa al-Ahlaf, akawaita kwa huyu bwana al-Asi, wa hum Abduddari wa Makhzum wa Jamhu wa Sahmun wa Adi, au akawaita hawa ni kabila hili, akawaita kuwashtakia kwamba mimi huyu jamaa kanidhulumu haki yangu, naomba mnisaidie. Fa abau an yu'inuhu ala al-Asi ibn Wa'il, na hao wakakataa kumsaidia bwana kwa huyo, hapana atakaye kwenda kumsemesha kwa sababu huyo anamuogopa. Kwa hivyo ndio kama watu wakubwa wakubwa washasikia akachukua ardhi ya mtu, ukienda kushtaki wewe unamshtakia mkuu wa mkoa, kila unamwambia hapo yeye kanizidi bwana, siwezi kwenda. Pengine hata si kiongozi wa serikali, lakini kwa sababu ya pesa zake tu alizokuwa nazo, ushataja jina tu, nani bwana alikudhulumu? Ah, fulani. Ah, huyo bwana siwezi. Kwa hivyo na hawa nao walipokwenda kushtakiwa kesi na huyu jamaa, bwana nyinyi ndio watu wa mji huu, nisaidieni kwa huyu jamaa, wakakataa. Walipomjua tu hapana mtu anaweza kwenda kumkabili. Fama kana minhu, naye akatafuta hila, akaona illa an a'la jibalun Abi Qais, akapanda jabali moja inaitwa Jabal Abi Qais, jabali kubwa, akapanda juu. Wasalaha, akafanya sulhu ya kuomba msaada bishi'rin, kwa kutoa mashairi. Waarabu walikuwa ni wafundi katika hilo. Yasifu fihi dhulmatahu, ushairi huo ulikuwa unazungumzia namna alivyodhulumiwa, kwamba kaja na biashara yake kadhulumiwa na fulani bin fulani, na akaomba msaada, lakini hakuna wa kumpa msaada. Kwa hivyo hayo mashairi yake wakasikia, nasema wa anha masha Zubair. Waliposikia yale mashairi yakawaathiri watu wengi, na mashairi yalikuwa ni moja katika njia ambayo ilikuwa ikitumika sana katika zama hizo, katika ima njia ya kuwatukana watu, ima njia ya kutetea haki yako, ima njia ya kuwatia aibu watu, ima njia ya kuwasifu watu. Ndio mpaka leo tunasikia watu wengine wanamsifu mtu mpaka kwa aya za Qur'ani hata hajatajwa yeye. Kwa hivyo wakasikia hawa Zubair ibn Abdul Muttalib, waqala, akisema, aliposikia huyo akasema, mali hadha mutrak, jambo kama hili haliwezi likaachiwa. Kaja mtu leo, mtu mnyonge kaja kufanya biashara, alafu anaachiwa hivi hivi, anadhulumiwa hivi hivi. Fajtamaat Hashim, wakakusanyika wakalisakusha Hashim wa Zuhra, yani Bani Hashim na Bani Zuhra wa Bani Tamim ibn Marj fi dari Abdillahi ibn Jad'an. Na huyu Ibn Jad'an naye alikuwa ni mtukufu mwingine, naye vile vile alikuwa ni mtu mtukufu, mtu mkarimu, mtu mwema. Kwa hivyo nao wakakusanyika nyumba yake, katika nyumba yake huyu. Wa ma'ahum nabii, na mtume alikuwepo, alikuwa mtume yupo na ni kijana shabab, hajapewa utume. Wakana umruhu idh dhaka 20 sana, mtume alikuwa na miaka 20, lakini naye alikuwemo katika sulhu hiyo ya kumtetea yule jamaa haki yake. Fasanaa lahum Abdullahi taaman, Abdullahi bin Jad'an naye ni mkarimu, akatengeza chakula kama ilivyo katika baadhi ya watu. Unaweza watu pametokea ugomvi, ukawaalika, jamani, njoni nyumbani, tutakuwa na chakula leo, nataka mje nyumbani. Ukafanya dhifa pale kidogo, watu wakaja wakala. Baada ya kumaliza kula, watakutana tu pale, kumbe na huyu yupo naye, na huyu ndio tumegombana jana, na huyu na huyu pia yupo, na huyu na huyu, na huyu jamaa kapita sote pale. Kwa hiyo pale mtakula, baadaye atazungumzwa, jamani, niliokueteni hapa ni kadhaa kadhaa kadhaa, sie ni ndugu, sie ni watu wa mji mmoja, sie kadhaa kadhaa. Kwa hivyo asa Allahu an yaftah, huenda Mwenyezi Mungu akafungua khair. Ndio kama nasema tulizungumza, tulikwenda kwa ami hapa siku moja hivi karibuni Pemba, yani kaka yake akakusanya watu, yani ugomvi ulikuwa umechukua miaka mingi, mpaka pale mahakamani akamwambia, nyie hivyo katika mji wenu hakuna watu wa kuweza kusuluhisha jambo hili, ikiwa nyie ndugu baba mmoja, mtaa nzima, kwa nini hakuna mtu wa kusuluhisha? Kwa hivyo kaka yake ami akawaita watu, kaandaa chakula na vile vile kama hivyo sasa, kaandaa chakula pale. Baada ya kumaliza watu wakae kwa sulhu. Sasa naye huyu Ibn Jad'an alifanya kitu kama hicho. Wa maahum an-nabii, walikuwa pamoja na mtume. Wakana umruhu, ilikuwa umri wake ni miaka 20. Fasanaa lahum Abdullah ibn Jad'an ta'aman, Abdullah akatengeneza chakula. Watahalafu, na wakalishana kiapo wao kwa wao kwanza, kabla hawajaenda kwa yule jamaa aliyedhulumu.
Watahalafu wahum fi shahri Dhulqa'da, walikuwa katika mwezi wa Dhulqa'da. Ay halafa ba'dhuhum li ba'dhi, wakaapishana wao kwa wao kwanza, mutaahidina, wakitoa ahadi, mutaaqidina, wakifunga mkataba, billahi, kwa Allah, kwamba la yakunanna yadan wahida, kwamba sisi tutakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo kwanza wao wakaapishana katika jambo la kushikamana kwamba wawe kitu kimoja, maa almadhlum, pamoja na yoyote aliyedhulumiwa. Sisi tuko katika upande wa mtu yoyote atakayedhulumiwa, hatuko upande wa dhalim. Ala dhalim, tuko dhidi ya mtu aliyedhulumu. Hatta yuaddi ilaihi haqqahu, mpaka atakaporejesha haki ya watu. Mabali bahari sufa, hili ni neno ambalo alikuwa na, yani kama ni kushadidia kwamba abadan abadan wa abadan, hivyo ndio tutakavyokuwa. Fasamati Quraishi dhalika alhalf, kiapo hicho Makuraishi wakakiita halful fudhulu, kiapo chenye fadhila, kiapo kitukufu, kwa sababu ni kiapo cha kudai haki za wanyonge, ndio kikaitwa halfu alfudhul. Waqalu, wakasema kad dakhala haulai fi fadli min al-amri, kwa hiyo kiapo chao kimeingia katika utukufu, katika jambo jema. Thumma mashau ila al-Asi ibn Wa'il, kisha wakamfuata dhalim, wakamfuata huyu dhalimu ambaye amedhulumu, ambaye ni Asi bin Wa'il. Wantazau minhu haqqa Az-Zubair, wakamnyang'anya, wakaichukua kwa nguvu haki ya huyu Zubair. Wa fi hadha qala Zubair, Zubair anasema ibn Abd al-Muttalib, wa huwa amu nabii, ami yake mtume pia naye huyu Zubair ibn Abd al-Muttalib, inna al-fudula, alitoa ushairi naye baada ya kusha kumaliza sulhu, akasema inna al-fudula tahalafu, watu wema, watu watukufu walishana viapo, wataaqadu, na wakawekeana mikataba, alla yuqima bibatni makkata dhalim, kwamba katika mji huu wa Maka asiyepo dhalimu hapa, dhalimu hapa asisimame katika mji huu. Amrun alaihi, kwa jambo lake, tawafaqu, walilokubaliana, wataaqadu, na wakaweka mikataba. Faljar, jirani wa mji huu, walmu'tar fihi salim, atakayekuwa jirani na aliyekuja tu ziara, atakayepita dhaifu au fakiri, salimun, awe salama katika mji huu. Kwa hiyo kundi hili lisha na kiapo. Wa fi hadha alhalfu yaqulu ar-rasul, kiapo hicho anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba lakad shahidtu fi dari Abdullahi ibn Jad'an, nilihudhuria katika nyumba ya Abdullah ibn Jad'an halfan, kiapo, ma uhibbu anna li bihi, nisingependa kwa kiapo hicho hamrun naim, humrun naim, hata kupewa ngamia mwekundu kuliko utukufu wa kiapo kile, kwa sababu ni kiapo cha kumtetea kila aliyedhulumiwa na ni kiapo cha kumpinga kila dhalim. Kwa Mtume anasema kiapo hicho mie fadhila zake hata kunipa ngamia mwekundu basi nisingekuwa radhi. Walau du'itu bihi fil islami la ajabtu. Hiyo alikuwepo katika zama kabla alislam, lakini hata ingeitwa katika Uislamu kiapo kama hicho, basi Mtume anasema ningehudhuria, kwa sababu ni kiapo cha kuwatetea wanyonge. Wa Abdullah bin Jad'an huyu, hadha huwa alladhi kana yaksu alfa hulla, alikuwa akitoa mavazi 1000, anawasaidia wanyonge wa Mungu. Wayanharu alfa ba'ir, na alikuwa akichinja ngamia 1000 kwa ajili ya wanyonge. Fi kulli musimi, katika kila musimu wa haji anafanya kheri kama hizo. Wakana yut'imu ta'aman, na alikuwa akiwalisha watu vyakula. Wa yuqri adhaif, na pia kuwapa vyakula watu wageni. Fahal yanfa'uhu dhalika yawma ad-dini, je, mema yake haya siku ya kiyama yatamfaa? Faqala la, Mtume akasema hayamfai. Mema yote haya aliyokuwa akifanya, kheri zote alizokuwa akizifanya hazitomfaa kitu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu hakuwa Muislamu. Kwa sababu hakuwa Muislamu. Mama Aisha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, qalat Aisha, Mama Aisha alisema, ya Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inna Abdullah bin Jad'an kana yut'imu ta'aman, alikuwa akilisha watu chakula, wa yuqri'u dhaif, na akiwakaribisha wageni kuwakirimu. Fahal yanfa'uhu dhalika yawm ad-din, je, yani mema yake hayo yatamnufaisha siku ya kiyama? Mtume akasema la, hayamfai, li'annahu lam yakul yawman, hata siku moja hakusema min ad-dahri Rabbi ghfirli khati'ati yawm ad-din, hakusema Mola wangu nisamehe, yani anakusudia kama mtume hakutamka shahada. Hapa tufikie hapo, tukuondokea katika nataij hadha al-madhhab. Kwa hiyo kisa kizuri sana hichi katika waqi alhadhir, katika zama zetu tulizokuwa nazo, yani katika zama za leo ni moja katika kisa kizuri sana ambacho kinatoa yani mwamko kwamba sasa mpaka sasa yani hali hizi walizokuwa nazo Waarabu fi zamani jahiliya, katika zama za kijahili, bado zipo katika maisha ya Waislamu ambao washapelekewa nabii wa mazala alquran hadhir, na Qurani bado ipo. Kuna watu ni madhalim na wanadhulumu watu na hakuna anayeweza kuthubutu, na watu hawaungani katika kuwapinga madhalimu kama hao. Kwa hivyo ni kisa kimoja kizuri ambacho kinatoa darsa nzuri tu katika kutetea haki za wanyonge. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an